Za magazeti kupitia Kick Off number 3, gazeti letu pendwa la Mwanaspoti tunalo hapa kutazama taarifa ambazo zimeandikwa na ni nyingi kweli kweli za kuvutia, ikiwepo taarifa ya Simba hii kuna kitu, Nabi avunja ukimya ishu ya kutua, lakini ipo tatizo wala sio Folz ndani ya Yanga kwenye sare ambayo aliipata kwenye mechi dhidi ya Mbeya City. Mbeumo awageuka wenzake ndani ya Manchester United, ni taarifa ambazo tutazipata, lakini maelezo kuhusiana na Stars bila Msuva Samatta yote yamewekwa hapa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Hebu tuanze kuangalia taarifa ya Nasreddine Nabi, ndugu yangu Salum Nolela. Nabi amekuwa akitajwa sana baada ya kuja hapa Tanzania, na gazeti la Mwanaspoti wameonana naye na kumhoji kilichomleta ni swala la kuingia Simba ama Yanga, maklabu yoyote amekanusha. Amesema hakuna mazungumzo yoyote aliyoyafanya na uongozi wa Simba wala uongozi wa Yanga. Kilichomleta ni mapumziko, kwa sababu anaipenda Tanzania na si mara ya kwanza kuja Tanzania, ila mambo ya kazi yapo nje ya Tanzania,
Inasemekana familia yake iko hapa, inaishi hapa, kwa hiyo yupo nyumbani, amekuja nyumbani.
iko inaishi hapa. Tanzania ni tamu na afikae akiipenda anakaribishwa.
Gamondi kaenda kawa bora hata nirudi Singida tu nikatulie, ila ni Tanzania kule kule.
Fistoni Kalala Mayele yule ana kibonda kule, lakini kila likizo anakuja Dar es Salaam.
Akina Baleke hao tunao kila siku.
Kina Baleke anacheza Msasani kana kwamba yuko Lubumbashi.
Nani jirani yangu Morrison juu hapa.
Bernard Morrison.
Jirani yangu kabisa kabisa.
Wanapapenda Tanzania.
Wanapapenda na ni pazuri. Kwa hiyo yeye kwa maelezo yake amejitosheleza kwamba kaja kupumzika, kaja kuiona familia yake, hakuna mawasiliano yoyote kati ya yeye na Yanga, yeye na Simba. Na ukisikiliza vizuri, kwa mimi tetesi ambazo ninazo, Tripoli ndio watu ambao wanamuhitaji yeye.
Al Ahli Tripoli.
Wapo kwenye mazungumzo naye ya Libya.
Libya hiyo.
Na mimi nafikiri kwa Nabi ni rahisi sana kwa Gamondi kwenda Simba kuliko Nabi kwenda Simba.
Tafadhali.
Kwangu mimi ninavyoona ni rahisi kwa Gamondi kwenda Simba kuliko Nabi kwenda Simba, kwa sababu unajua Gamondi Yanga walimuacha, walimvunjia mkataba, si ndio? Nabi yeye alipata malisho mazuri sehemu nyingine. Sasa mara nyingi walimu ambao wanafundisha hivi vilabu vinavyokuwa ni vya upinzani, yani kwa mfano umefundisha huku alafu umeondoka na heshima yako, kuja kurudi alafu kufundisha upande wa pili inakuwa mara chache sana. Makocha wenyewe wanajua wana hiyo issue ya kutunza heshima yao huku walipotoka, na wanajua kabisa hata ni akienda huku mazingira yake yatakuwa magumu sana hata kuishi tu kawaida.
Kuna kesho.
Wanajua the way ambavyo hawa watu wana uhasama. Ukiangalia issue ya Gamondi unaelewa kwa sababu huyu alimtupia vilago. Huyu ni rahisi kutani upande wa pili kwamba sasa ngoja niende huku nikawaoneshe.
Gamondi ni rahisi kwenda Simba kuliko Nabi kwenda Simba.
The way ambavyo hawa watu wameondoka ondoka Young Africa.
Okay.
Lakini fikiria bado hata Gamondi mwenyewe naye kaweka ngumu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ndio ujue kwamba kama Nabi tu Gamondi tu ambaye ameondoka kwa kuondoshwa ni ngumu kwa yeye kwenda Simba, je, iweje iwe rahisi kwa Nabi kwenda Simba? Kwa hiyo mimi nikiangalia haraka haraka naona kama Yanga wao ndo wakimuhitaji Gamondi au Nabi ni rahisi sana kuwapata kuliko hata mnyama.
Okay.
Lakini pia sioni kwamba kama Yanga labda kwa wakati huu ana interest na Nabi au Miguel Gamondi, mpaka pale labda kama wataona Romain Folz atoshi, ndio wanaweza wakawageukia.
Okay.
Na kama Nabi ataendelea kuwepo hivi hivi nyutu, ana timu, alafu ikatokea kwamba ndoa ya Yanga na Folz ikatamatika, mimi naweza nikaamini kwamba Yanga wanaweza ikawa rahisi kumpata nani Nasreddine Nabi.
Ndio. Okay, sawa. Ipo taarifa ya Marcio Maximo baada ya ligi kusimama kwa wiki mbili kupisha kalenda ya FIFA michuano ya timu za taifa hizi kufuzu kombe la dunia. Marcio Maximo anaamini wiki hizi mbili ndizo ambazo atazitumia kuirudisha KMC kwenye makali ambayo anayataka yeye na kuifanya iwe bora. Wakati huo huo upande wa management wa KMC pia Unamtazama mechi chache sana, umempa mezani, kama atazingua kwenye hizo tafsiri yake. Marcio Maximo amekuja kutembea Tanzania na kurudi Brazil kwa mara nyingine.
Anachokizungumza kama akikifanyia kazi inawezekana kweli ikamsaidia, ila kama asipokifanyia kazi safari yake itakuwa mwisho hapo, kwa sababu mara ya mwisho mimi kuwaona KMC nilienda uwanjani kwao mechi na Singida.
Ndio.
Tulikuwa pale tunaongea na mmoja wa kiongozi wa KMC na ndugu yetu mwingine mwanahabari, tukawa tunajadiliana. Katika maongezi yetu wote tulikuwa tumekubaliana kwamba Maximo ametibu ugonjwa ambao kwa kiasi kikubwa ugonjwa ambao ulikuwa unawasumbua KMC msimu uliopita. Lakini ule ubora wao uliokuwepo wakati msimu uliopita ndio umekuwa tatizo.
Ndio.
Umeelewa? KMC msimu uliopita walikuwa wanaruhusu sana magoli, ila wao walikuwa wanafunga sana.
Ndio.
Yaani mechi zao nyingi 2-1, 3-2, 2-2, 1-1, yaani kufunga ilikuwa sio shida zao. Ila walikuwa wanafungika sana. Sasa Marcio kaja KMC, timu imekuwa ngumu kufungika.
Ndio.
Yaani defense line imekuwa strong kweli kweli. Lakini wao kufunga na kutengeneza nafasi ndio imekuwa changamoto kwenye timu yao. Hata siku tulivyoitazama mechi ya Singida na wao, kwa sababu mimi nilikuja na hoja yangu, kiongozi ule akaja naye na hoja yake wa KMC na mwanahabari mwenzetu pia, mchambuzi pia, tukawa wote katika zile hoja zetu zikawa zote zimegongana sehemu moja.
Ndio.
Wote tulikuwa tumekubaliana kwamba shida iko pale kwenye kutengeneza nafasi na nafasi kuzitumia, ila huku nyuma kuko strong vizuri. Na huyu ndio Maximo ambaye sisi tunamfahamu tangu alivyokuja mara kwanza kwenye national team. Ilikuwa swala la kuzuia sio shida zetu, swala la kufunga ndio ilikuwa tatizo.
Ndio.
Akaja Young Africa vile vile, akawa hivyo hivyo, defense line strong kabisa, akina Nadili Arubu, akina Yondani wakati ule. Shughuli ilikuwa pale kwenye kuweka mpira nyavuni mpaka Young Africa pia wakamuondosha. Kwa hiyo amerudi yule yule Maximo yule yule, kuzuia sio shida zake, issue kwenye kufunga. Sasa hauwezi kushinda mpira wa miguu ikiwa ufungi. Yaani ukitaka ushinde mechi ya mpira wa miguu inabidi ufunge goli. Usipofunga maana yake huwezi kushinda. Mabeki mtazuia, utapata alama yako moja. Utamaliza ligi kama utapata alama moja moja, utamaliza ligi na alama 30 ambazo vile vile zinaweza zisikubakishe ligi kuu.
Okay.
Umeelewa? Na ukipata ndo bahati mbaya kama hivyo na Singida wanakupiga. Sasa hiki kitu KMC wameanza kukiona kwamba hapa mbona tuna struggle sana kwenye kufunga, tuna struggle timu kwenye kutengeneza nafasi. Na siku zote mwalimu mzuri anapimwa pale kwenye timu inatengeneza vipi nafasi, inachezaje. Pale ndo sehemu ambayo mwalimu sana unaweza timu ikatengeneza chance nyingi, washambuliaji wanapoteza. Wale management wanaweza wakaitana, jamani timu yetu inacheza vizuri, inatengeneza chance za kutosha, mnaiona mastreka tu wale akina nani pale mbele akina Saliboko ndo wanaozipoteza zile nafasi, tunafanyaje? Kina Chambo kweli pale wanatuzingua. Tukatafute striker tu pale, ishi kuipata striker kwa chance hizi ambazo tunazitengeneza, mwalimu anazitengeneza kwenye timu pale, sisi tutafunga magoli. Issue sisi striker. Ila mastriker wapo, chance hizo ngumu kupatikana. Kwenye nafasi ipatikane chance labda kona, yani timu yetu ngumu, watu wanaitana jamani, pale timu haitengenezi nafasi. Umeelewa? Ndio sasa hivi ndugu zako wanaanza, oh, mpaka sasa hivi mechi ya pili Boyeli hajafunga, Dube hajafunga, sijui hajafunga naniliu.
Oh, Rusheni ana magoli mengi kuliko striker yoyote wa Yanga.
Limfumo la mwalimu umeliona? Kila saa watu wako nyuma huko wanazuia.
Kwa nini umetamka neno limfumo?
Libovu.
Kwa nini ni bovu nadhani?
Sasa mimi si unajua
Yaani ubovu wake ni nini?
mfumo mgumu. Timu kubwa unawachezeshaje mid block, low block? Timu kubwa ataki, inashambulia high press, press. Unacheza namba ya 6 unarudi rudi nyuma. Sasa watu unawapa confidence, wanapiga pasi kule wasikupige kule.
Bwana, timu ya taifa ya Tanzania imeitwa na kikosi kimetangazwa kitakachokwenda kucheza kupeperusha bendera ya Tanzania. Maswali yamekuwa mengi kuhusiana na wachezaji waandamizi wa timu ya taifa ya Tanzania, Simon Happygod Msuva, Mbwana Ali Samatta, lakini baadhi na wachezaji wa Kongo wanaocheza ligi ya ndani wamekosekana, huku kocha akishusha misumali kwenye idara ya ulinzi, mabeki wengi kweli kweli wakiorodheshwa kwenye kikosi hicho. Labda kocha amejipata kutokuwepo kwa hawa magwiji, mabradha hawa, kikosi kiko smooth. Salum Nolela?
Kila siku tunasema mwalimu wa national team anaita kikosi kulingana na current form, fomu ya wakati huo ya kila mchezaji.
Ndio.
Wapo wale mastaa, hata kama atakuwa na fomu ya anaweza mwalimu tu akamuita hivyo hivyo, kwa sababu akijaga huku anasaidia, lakini current form na kulingana na mechi ambayo anaenda kucheza.
Ndio.
Mwalimu anaweza mechi akaita hapa mabeki tu wengi kama ulivyosema hivyo, kwa sababu anajua hii mechi hii nataka labda nataka alama moja. Kwa hiyo nataka timu yangu iwe na watu wengi sana wa kukabakaba, wenye asili ya kukaba kwa ajili ya kuipata hiyo alama moja. Au naenda kucheza labda let's say na Morocco, au mimi lazima mimi ni wakabe sana, lazima ataita kikosi cha namna hiyo.
Ndio.
Naenda sijui kucheza hapa na Shelisheli, lazima nawaita washambuliaji wengi, mimi nataka matokeo tu hiyo mechi dhidi ya Shelisheli. Kwa hiyo mwalimu kuna hivyo vitu viwili, kuita mchezaji ambaye yupo kwenye fomu wakati huo na kuita wachezaji kulingana na mchezo ambao anaenda kuukabili. Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza na Zambia, si ndio mchezo unaokuja?
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu yeye anajua wachezaji gani awaite, wachezaji gani wataenda kumsaidia. Mimi tu niwe mkweli katika vitu, ndugu yangu Maziku, unajuaga mimi tu una uongo uongo, unafiki nafiki, niwe mkweli.
Unaga ndugu yangu.
Huyo Samatta na Msuva wameitwa hapa mechi ya mwisho ile.
Lete mambo.
Nakumbuka tulivyocheza, walicheza. Walichofanya tena hawa Watanzania kaza, bwana Msuva sasa mbona hadi alitolewa ile, unakumbuka? Mbona hatuelewi anachofanya. Kwa hiyo sometime mwalimu kashawaita, wamecheza, ameona kwamba hakuna watakachonipa.
No, aliwaita anasema kawaelezea kwamba wao ndo wameomba kupumzika. Maanake kumbe kocha alikuwa anawahitaji bado.
Ndio umeona sasa inaweza, unaona hayo yote.
Au kuna ukweli unafichwa kwamba kocha hakuridhika na kiwango chao, lakini katumia neno la kuwaheshimu kwamba wameomba kupumzika.
Inawezekana yote kwamba labda aliwaita hawajaja wenyewe au hawakuitwa wakasema hivyo, kwa sababu umesikia hata kesi ya Kevin John pia Mbappe kamuita, sijui kapoteza passport sijui nini, vitu kibao vimetajwa tajwa. Kwa hiyo kama labda wamegoma, watu tunasongesha na kina Selemani Mwalimu, akina Clementino, Clement na Majero, Selemani Mwalimu, akina Chikola, gurudumu linaenda,
Hayupo Mzize. Offen Chikola. Bila Kapombe, bila Zimbwe. No stress.
hamna shida.
Lusajo, Pascal Msindo anatosha.
Israel Mwenda.
Israel Mwenda pia.
So, yani vitu vingine sasa hivi mabeki wa beki namba 2 yupo katika fomu wa nchi Israel Mwenda. Pia Lusajo yupo. Kule kushoto Pascal Msindo yupo. Mohamed Hussein Yanga Africa ana struggle kupata nafasi. Si unaona huku Mwenda, huku Msindo, vijana wapate nafasi. Tuna AFCON 2027. Sisi wenyeji lazima tuanze kuandaa vijana, kwa sababu ukiangalia group letu kufuzu kwa kombe la dunia sisi nafasi tu hatuna. Umeelewa vizuri, tusidanganyane danganyane hapa. Kwa hiyo ndio maana hata mwalimu kaona ngoja sasa, umeona hiyo issue ya kina Samatta sijui, mwalimu kaona haina haja ya kuwaita.
Ndio.
Yaani awape nafasi vijana wengine. Mimi sasa nitoe tu siri hapa ambayo watu wengi sasa wanaweza wasijue.
Sawa.
Sisi chance ya kufuzu World Cup hatuna.
Hatuna vipi wakati nafasi tunayo?
Nafasi ipi? Hiyo ya wapili. Umeangalia sisi alama zetu tukishinda mechi zote na wenzetu. Yaani sisi inabidi tushinde afu tuombe watu huko wasishinde wengine. Hatutoboi. Yaani sisi tushinde mechi zote hatutoboi. Sisi tulivyopoteza tule mchezo wa mwisho ndo tukaa pale pale yani hatutoboi.
Tukapoteza direction yote.
Kwa hiyo alichofanya hapa mwalimu, sababu watu wawezekana ikawa wamesahau.
Okay. Ndio.
Umeelewa? Ni kuwapa nafasi wachezaji wengine vijana kuonesha uwezo wao waliokuwa nao. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hawa akina Samatta, akina Msuva kila siku wanacheza. Tumeshaona hawa sasa hivi wako ndo wako mwishoni hivyo. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa sisi kutengeneza wachezaji wengine, kutoa nafasi kwa vijana wengine. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa sababu ndio kama ninavyosema, kwa mahesabu yangu hatuna tena chance.
Ndio. Sawa. Bwana Salum Nolela na mimi ni Farasi wa Vita Jonas Emmanuel Maziko.
Asante kwa kuitazama namba 10 kwa siku ya leo. Tumeanza vizuri sana, lakini wacha tukupeleke kwenye matangazo ya moja kwa moja ya live. Si unajua mambo yamekucha sasa hivi eh? Mwezi wa mtukufu, mwezi wa kwamba uchaguzi, kwenda kuchagua kitu tukufu kabisa ambacho kitatupeleka kwenye ahadi nzuri na kusikiliza siasa zilizo bora. Hebu twende tukatazame matangazo ya live. Tukushukuru kwa kuitazama namba 10 kwa leo. Tukutane kesho.